But I don't think I'm really safe. I have received a lot of threats since the day I exposed this deal from Indian bloggers as well. In Kenya, the DCI, they tried to intimidate us by sending trumped up charges.
Mtazamaji, kuna Mkenya mmoja ambaye anajulikana kama Nelson Amenya ambaye amekuwa akisema ya kwamba maisha yake sasa hivi yamo hatarini na amekuwa akipokea vitisho za mauaji kutoka kwa maofisa wa DCI hapa nchini Kenya baada ya kuexpose serikali ya nchi ya Kenya vile ambavyo inataka kukiuza kiwanja cha ndege cha kitaifa cha Jomo Kenyatta. Na sasa hivi mtazamaji wangu, huyu Mkenya Nelson sasa hivi yupo mafichoni kule France, akiogopa kuja hapa nchini Kenya asije akakamatwa na hawa maofisa wa DCI ambao wanaendelea kumtishia kwa vile ambavyo aliwa expose hawa viongozi wa William Samoei Ruto ambao wanataka kukiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport.
Now, still on the controversy surrounding the Adani deal, a whistleblower who made public for the first time the hidden details of this deal now claims his life is in danger. In an exclusive interview with KTN News, that whistleblower revealed that the DCI is investigating his company even as he continues to receive death threats. Standard Group reporter Benjamin Imbende sat down with him, interviewed him, and here is that story with Esther Diana's voice.
Nelson Amenya, the whistleblower who exposed the controversial Adani takeover of Jomo Kenyatta International Airport, is living in fear. This is after he revealed details of a contract that could leave Kenyan taxpayers facing exorbitant compensation claims and tarnish the country's international reputation due to Adani Group's controversial business practices.
But I don't think I'm really safe. I have received a lot of threats since the day I exposed this deal from Indian bloggers as well. In Kenya, the DCI, they tried to intimidate us by sending trumped up charges.
This comes barely 2 months after the 30-year-old master's student began exposing the Adani documents online, detailing terms that include sole control over JKIA.
Adani was asking to have the title deed of KAA in their name. And the reason they gave is that they will want to use it as collateral for taking loans. They asked KAA, after 2 years, they will renegotiate workers' contracts.
He further reveals that Adani seeks to own 18% of JKIA indefinitely after their 30-year lease expires. The Indian company has reportedly requested JKIA's title deed to use as collateral for loans, exposing East Africa's largest airport to financial risks. The contract allows Adani to terminate the deal if the government fails to protect its business interests, including covering debt, equity, and redundancy costs. In this deal, the government is also responsible for ensuring Adani receives an annual concession fee of 50 million paid quarterly in advance.
So the revenue from the SPV in Kenya goes to the SPV in Abu Dhabi and then goes to the Indian company Adani, which we now know. So this one alone raised, this is a red flag. Why can't they just do business directly to India from Kenya? Do a SPV in Kenya and go directly to India. But why would they make it in Dubai? And if you follow the news, UAE is a big tax haven. And the way they launder money is through SPVs.
The Adani JKIA deal carries significant financial implication for Kenyan taxpayers. Local leaders have expressed their displeasure, accusing the government of threatening Mr. Amenya. Amenya, who is currently in France.
Mtazamaji, kama kuna serikali ambayo imeleta picha mbaya ya kimataifa ni serikali ya William Samoei Ruto.
Kwa sababu ya yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya kupinga serikali yake. Na mojawapo ya hayo mambo, mtazamaji wangu, ni kuhusiana na vile ambavyo maofisa wa usalama wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji, na vile ambavyo Wakenya wamekuwa wakipotea, vile ambavyo Wakenya wamekuwa wakipokea vitisho kutoka kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, na pia Wakenya wamekuwa wakikamatwa kwa njia ambazo zisizoeleweka. Unasikia kwamba kuna baadhi ya activists ambao wamekuwa abducted, na ni kama tumeanza kurudi zile enzi za utawala wa Moi ambapo Wakenya walikuwa wanapotea, wengine wanafungwa kwa sababu ya kupinga serikali. Na sasa ni kama historia imeanza kujirudia, na kama kuna serikali ambayo itakumbukwa kwa kuongoza vibaya ni hii serikali ya William Samoei Ruto. Hii serikali imeanza kutumia nguvu zaidi. Sasa hivi vile tunavyozungumza, kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kinataka kuuzwa. Ambaye aliexpose serikali ya William Samoei Ruto kwa kutaka kuuza hiki kiwanja sasa hivi yupo mafichoni, vile ambavyo nimekuelezea, yupo mafichoni akiogopa kukamatwa na serikali ya nchi ya Kenya. Na kama vile ambavyo umeweza kusikia akiwa ndani ya mahojiano na runinga ya KTN News, ameelezea vile ambavyo serikali ya nchi ya Kenya ilikuwa inapanga kunufaika kwa kuuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa Adani Group kwa miaka 30 ijayo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, iwapo hii serikali ya William Samoei Ruto haitabadilisha mwenendo wake wa uongozi, basi itakuwa ni vigumu kwa kuaminika tena na kuchaguliwa tena ifikapo mwaka wa 2027. Na kwa sasa hivi mtazamaji wangu, Wakenya wameungana kwa pamoja ili kupinga serikali isije ikakiuza kile kiwanja cha kitaifa cha Jomo Kenyatta International Airport ambacho kimekuwa pale na ni marais wengi ambao wamepitia kwenye kile kiwanja, na ni kiwanja ambacho kimekuwa pale na marais wengi wametawala nchi ya Kenya na wakakiwacha pale, lakini sasa hii serikali ya William Samoei Ruto inataka kukiuza na ama kukilease kwa Adani Group kwa miaka 30 ijayo, jambo ambalo Wakenya wamekataa katakata na hawataki kuona iko kiwanja kikimilikiwa na private investor. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Inahitajika ndio isonge hatua moja wapi mbele. Hiyo ni sawa sawa? Yes. Na si mnanijua? Yes. Si mnaniamini? Yes. Kama ni mbaya si nitawaambia? Yes. Na hata wakate mkono sita sign, si ndio? Yes. Asanteni, Mungu awabariki.